Inasubiriwa kwa hali na gamu hapa katika runinga ya TV47 na ambayo itakuwa ikionyeshanwa hii leo. Nikianza na wewe Ken, maana naelewa wewe ni kigogo wa uigizaji. Tueleze kuhusiana na Mezesha kidogo tu, na pia utueleze kuhusu Ken ni nani, alianza uigizaji lini, na labda anahisi vipi wakati ambapo tunatarajia Mezesha ikaweza ku-air moja kwa moja.
We, maswali mengi hayo. Ken Ambani ni mwigizaji wa nafikiri zaidi ya miaka 30.
Aha.
Na nilianza kitambo tu nikiwa Mombasa.
Mhm.
Tulianza Sauti House, hiyo ni screen, televisheni, runinga.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kuanza kuigiza, nilianza kuigiza nikiwa mchanga, nikiwa skuli, na nilishinda tu awards nyingi sana kabla ya hapo.
Mhm. Ah. Mhm.
Sasa kuna mwaka wakati ambapo Tushauriane ilipokuwa ikirun, kukawa na producer fulani pale Sauti House, Mambo Hazari.
Mhm. Mhm.
Mambo alikuja wakati ambapo tulikuwa na mchezo ambao ulikuwa unaitwa My People in Chains, wakati huo nikiwa Alidina Visram High School, na tukashinda na tukaenda mpaka nationals. Sasa katika ule uigizaji wangu nafikiri aliufurahikia, akanipa role ndogo sana katika Tushauriane, na hapo ndio ilikuwa mwanzo kabisa wa safari yangu ya runinga.
Mhm. Ah. Mhm.
Kisha baadaye pale pale Sauti House Mombasa tukafanya kipindi cha kwanza cha Kiingereza ambacho kilikuwa kinaitwa Fate Makers.
Mhm.
Sasa baada ya kufanya ile Fate Makers, Mwenyezi Mungu akafungua njia, nikapata kazi Posta.
Naam.
Nikawa transfer, nikaletwa Nairobi.
Mhm.
Nilipokuja Nairobi ndio nikakwenda pale KBC. Nilipokwenda KBC nikamkuta producer mwingine tena anaitwa Mwaita Kiseu.
Mhm. Mhm.
Mwaita Kiseu akanipa fursa, tukafanya vipindi ambavyo vilikuwa ni kama filamu ya dakika 45.
Mhm.
Sasa tukafanya hiyo nafikiri kwa muda kama miezi 6 nikiwa pale pale. Kibwana Onguso yule wa Tausi, Tausi KBC TV program, akaniona, akanipenda.
Mhm.
Alafu kisha pakatengezwa character ambayo ilikuwa ambayo maarufu sana, watu wananifahamu kama Baraza katika kile kipindi cha Tausi.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio tena safari sasa ikaja ikawa ni kuondoka kabisa.
Aha.
Sasa baada ya hapo station ilikuwa ni KBC peke yake. Kisha baadaye kukaja KTN na Citizen.
Mm.
KTN hawakuwa na mambo ya uigizaji sana. Sasa NTV.
Mhm.
NTV walipokuja ndio tukaanza kufanya mambo mengine tena pale NTV.
Mhm.
Na ndio safari ikawa hivyo mpaka sasa. Nafikiri tukili pale pale.
Hadi kwa sasa tunategea sasa Mezesha. Mnacheza role gani Mezesha?
Tunategea Mezesha. Mezesha mimi naitwa Makasi.
Ehe.
Makasi ambaye anakata kukata kabisa.
Inakata. Ui. Ehe.
Na nafikiri wale watazamaji watampenda sana na wakati mwingine watamchukia, itategemea uko upande gani, kwa kuwa hii ni story original ambayo imetungwa na mtu ambaye ameyaona haya na akaona ni vizuri afanye story yenyewe ili kwamba watu wapate mafunzo kutokana na story hii.
Naam. Mhm. Ehe. Ehe. Naam. Ah. Aha. Mm.
Sasa ndio sababu na sisi pia tulipopewa fursa ya kuja kufanya hii kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kazi nzuri.
Ndio.
Maoni yangu lakini sasa itategemea na wale watazamaji watasema nini baada ya hapo.
Ehe. Mtazamaji.
Kwa kuwa ukiangalia waigizaji wazuri kama hawa na wale wengine ambao wako kwenye kile kipindi, na wale ambao ni waandishi ambao wamepewa ile kazi ya kuandika ile kazi ule mchezo, basi utaona wazi kuwa kuna mchezo mzuri tu unakuja hapa TV47.
Naam. Naam. Good.
Naam.
Shukran sana Jackie, nije kwako.